E bwana picha linaanza tukimwona mwanamke mmoja kwa jina la Ana akijitupa ndani ya maji akiwa na dhamira ya kujiua. Kama bahati, jamaa mmoja akamuona kwa akaamua kumsaidia. Wakati akimwokoa, bidada akawa anapiga kelele tu akisema, niache nife, kwa nini unaniokoa? Ninastahili kifo. Huyu mwamba hakutaka kabisa kumwona binti huyu anajiua, kwa akaamua kumtoa ndani ya maji. Kwa kuwa Ana bado alikuwa na hamu ya kujiua, jamaa akaona isiwe tabu, akamchukua Ana na kumpakiza kwenye gari yake, kisha akampeleka katika daraja refu zaidi pale mjini. Kisha akamwambia kuwa kama ni kifo natafuta, basi jirushe kutoka juu mpaka chini lituone. Lakini Ana alipochungulia umbali ule, ilibidi aghairi na alionekana kuogopa kifo. Jamaa akajaribu kumsukuma kiutani, ajirushe sasa, si unataka kufa? Wewe ni kichaa, mimi sitaki kufa. Angalia, kila mtu ana matatizo yake. Si vyema matatizo yako yalete shida kwa wengine. Wamiliki wa hoteli wangeeleza nini juu ya kifo chako? Sasa ilikuwaje mpaka Ana anataka kujiua? Ilikuwa hivi, kabla Ana hajafanya jaribio la kujiua, anaonekana kuwa ni mtu mwenye mawazo sana, akilia tu. Katikati ya kilio anapata kumbukumbu ikimwonyesha akiwa na mpenzi wake wakiingia loji. Lakini Ana hakuwa sawa. Kwa hiyo jamaa akataka kujua nini shida. Hapo Ana akasema kuwa akafukuzwa kazi katika kampuni kubwa ilikuwa imemwajiri. Mbaya zaidi, familia yake ilikuwa inamtegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo Ana hivi sasa akachanganyikiwa. Hata hivyo, akamwomba mchumba wake asimwache katika wakati mgumu kama huu, kwani hivi sasa anamtegemea yeye tu. Hata hivyo, jamaa leo mizuka yake ilikuwa imempanda na alitaka mchezo tu, huku akiahidi kuwa kesho watazungumza zaidi. Basi baada ya mchezo, bidada anapokuja shtuka, hakumkuta kabisa mchumba wake. Jamaa kesha sepa kitambo sana tu, lakini kamwachia barua. Barua hii ilikuwa ikisema, Ana mpenzi wangu, nisamee sana. Hizi zilikuwa nyakati zetu za mwisho na nilitaka nilale na wewe ya mwisho mwisho. Mimi nimeamua kuondoka na kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta maisha. Ningetamani sana kukusaidia katika kipindi hiki kigumu unachopitia, lakini sina namna. Na pia samahani sana, kwani huu ndo mwisho wetu. Matukio haya mawili yalimchanganya sana bibi Ana na ikawa ndo chanzo chake cha kutaka kujiua. Alimsimulia haya yote bwana Jason ambaye sasa ndo alimnusuru. Ulitaka kujiua kwa ajili ya mwanaume? Hivi unatambua kuwa ukifa leo hii dunia itazidi kusonga mbele? Nina nyakati ngumu napitia. Ni miaka 4 na miezi 6 sasa imepita toka mubebe kanikimbia. Jason akasema, ninatambua, lakini kujiua sio suluhisho kabisa. Inapaswa utambue kuwa wewe ni wa thamani na yote unayopitia yatakwisha tu, kwani nyakati ngumu hazidumu. Kisha Jason akaahidi kubadili mtazamo wake. Sasa kwa uzuri wa bibie, ilikuwa ni ngumu sana kwa Jason kuruhusu kiumbe kama hiki kuteseka mtaa. Akaamua kumvuta mjengoni kabisa. Ndo kwanza binti anaamka, mabusu kaa yote. Yani kiufupi Jason na Ana walianguka katika penzi zito kilo 150. Mjomba alimkea mtoto mtoto, michezo hapa na pale, kila kitu kilikaa sawa. Yani yale mateso yote aliyopitia Ana akayasahau. Kumbuka bibia kuwa na kazi, hivyo Jason akamwahidi kuwa kuna misho watafanya na itawapatia kiasi kikubwa sana cha pesa kwa Ana asihangaike kabisa. Siku iliyofuata walitekeleza makubaliano yao, wakapiga hiyo dili iliyoletwa mezani na Jason, na walipokuwa wakirejea nyumbani walikuwa kwenye gari wakiwa na furaha kweli kweli baada ya kupiga kiasi kikubwa sana cha pesa. Jason akasema ni rahisi sana kupata pesa kwa wanaume, sio kazi ngumu kabisa, kwa watapiga deals nyingi sana na watajipatia hela ya kutosha. Lakini hii deal walopiga ni ipi? Haikuwekwa wazi. Sasa leo wakati Ana akiwa nyumbani, ghafla mlango ukagongwa, Ana akafungua na wakaingia askari wawili. Habari za mchana madam, mbele yako ni mpelelezi Victor Adam na mwenzangu niliongezana naye ni Inspector John. Tupo hapa kukuuliza maswali machache. Maswali gani mnataka kuniuliza? Je, unamjua Mr. Mavo? Ndiyo, huyo ni ex wangu. Askari akasema Mr. Mavo amemshutumu Ana kwa kosa la kumtapeli kiasi kikubwa sana cha pesa. Hivi mzee anawezaje kusema hayo? Ana alijitetea na kumweleza afande kuwa yule alikuwa ni mpenzi wake na vyote alivyopewa ilikuwa ni zawadi kipindi cha mapenzi yao, kwani kwa sasa wameshaachana. Bibi Ana alionekana mjanja, kwani alimzidi kete afande kwa kuwa alikuwa akimtega kutokana na umbo lake zuri. Basi afande naye si akajaa kwenye mfumo. Binti akasema huyo mzee ana kisasi tu na mimi, kisa nilimwacha. Mafande wakajiridhisha na moja kwa moja wakaondoka zao. Jason ndo anachomoka kutoka mafichoni, kumbe alikuwa akajificha bana. Kisha akampongeza Ana kwa namna alivyowahandle maafande. Lakini Ana hakufurahishwa kabisa na tukio la kufuatwa na polisi nyumbani kwake. Hapa inafahamika kuwa Jason alimtumia Ana katika kazi hatari ya kutapeli wanaume. Hata hivyo, Ana hakutaka kabisa kuendelea na kazi hii. Sasa Jason akasema kwamba kuna utapeli wa mwisho inapaswa waweze kuufanya, na kama watafanikiwa basi huu ndo utakuwa mwisho wa kazi yao. Basi bwana, kesho yake Ana akajiandaa kwa ajili ya kufanya utapeli wa mwisho.
Lakini kumbe Jason hakuridhika kabisa, akadai kuwa baada ya huu utapeli kuna kazi nyingine kubwa zaidi na amepata kidume ya kumtapeli, kwani huyu wa sasa ni mtoto wa tajiri na alikuwa ni mwenye fedha nyingi sana kuliko wote waliokwisha kuwatapeli. Sikia Ana, hii sasa ni ya mwisho, yani ni ya mwisho kabisa. Tukimaliza hii tunahama kabisa na nchi. Ana alijaribu kupinga, lakini mwisho wa siku akakubali, kwa kuwa sasa aliamini itakuwa ni mwisho wa kazi hiyo. Na hapa inafahamika kuwa Ana alikuwa ni mjamzito na angependa mtoto wake aweze kulelewa katika familia nzuri, hivyo pesa ni muhimu. Sasa siku iliyofuata Jason na Ana wakaanza kucheza game yao kumtapeli jamaa fulani hivi ambaye anaitwa Toby. Basi bwana, game yao ikaanza kwa kumkutanisha Toby na Ana ambaye sasa ndo mtoto wa tajiri. Ana aliketi meza ilikuwa jirani na Toby. Toby alikuwa akipepesa macho huku na kule na moja kwa moja akatua kwa Ana. Makibinti alikuwa ni mzuri kupindukia. Wakati huo huo Jason ndo anatokea sasa na kumfuata Ana mahala alipokuwa amekaa. Hey mrembo, unaonekana uko busy sana. Unafanya kazi gani? Vipi nikusaidie nini? Mtoto mzuri kama wewe ni shilingi ngapi kulala na wewe? Labda na hela milioni 1 eh? Ana kwa ghadhabu aliamka na kumlamba kofi lililosababisha watu ukumbini kutahamaki. Mimi sio mwanamke rahisi kama uliozoea kuokota. Toby alikuwa meza ya jirani, ilibidi sasa aingilie kati bila kujua hiki ni kikango chake. Alienda kuamua ugomvi ule na baada ya hapo Ana aliondoka kwa ghadhabu. Toby kwa kuwa alivutiwa naye akaamua kumfuata bwana. Mpaka hapo game ya kina Jason ilikuwa sawa. Toby akaomba namba ya simu kwa mtoto mtoto, lakini Ana alionyesha kuwa hana muda kabisa. Baada ya kurudi nyumbani, Ana na Jason walikuwa wakipongezana wakidai kuwa plani yao inaenda vizuri. Sikia, huyu jamaa tayari kaishaingia mkenge. Kitu pekee tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuchanga karata zetu vyema. Kisha mabusu yakaruka kwa hewa. Toby akilini mwake alikuwa akifikiria ni vipi atamuona tena Ana, na alidhani ya kwamba katika baa ile ile angeweza kumuona tena Ana. Siku si nyingi alirudi katika baa ile ile na kweli akakutana na Ana. Mambo, tulikutana ile siku. Je, ninaweza nikakaa? Hapana, nina kazi. Usijali, nataka tu nikuangalie ukifanya kazi. Sawa, kaa. Mwamba akamuuliza bibi jina lake, lakini kabla hajajibiwa simu ya mwanadada ikaita na ikakatisha maongezi ya Toby. Ana akaondoka haraka. Safari hii Toby alidhamiria kabisa kupata namba ya Ana, kwa akaamua kumfuata bibie. Tafadhali, nimekuelewa, naomba namba yako. Siwezi kukupa namba yangu, kwanza hata sikujui. Najua ya kuwa unijui, lakini tafadhali mimi nimekuelewa sana. Na usiponipa hiyo namba, mimi leo nakufuata hadi nyumbani kwako. Basi bwana bidada akaona isiwe tabu, ilibidi tuweze kumpatia namba Toby na akadanganya kwamba jina lake yeye anaitwa Precious. Anyway, hiyo siku ilipita. Tukirudi kwa Jason, leo mjomba alikuwa anaomba pesa kutoka katika kadi ya Ana kwa kuwa kuna jambo muhimu sana anaenda kulifanya. Binti akampatia na makisi akaruka kwa hewa, kisha mwamba akaondoka. Nyakati za usiku ndo Jason anarudi tena akiwa kalewa vibaya. Binti analalamika tu, kivipi Jason atumie zaidi ya milioni 1 kulewea tu? Hili jambo lilimkata sana Ana. Yaani kana kwamba jamaa hana future. Ana akiwa kachanganyikiwa, ghafla akapigiwa simu na Toby. Kisha mwamba akamwalika katika chakula cha jioni. Ana alikubali na kuelekea nyumbani kwa jamaa. Sasa wakati anarudi alimkuta Jason kawaka kinyama akimlaumu kwa nini kaondoka nyumbani bila kuaga. Hata hivyo bibi alijitetea kuwa alienda kupoza kichwa tu. Hivyo mpango wao kumtapeli Toby uendelee tu. Basi bwana, siku moja Ana akiwa katika matembezi yake, gari lake liliharibika na alimpigia simu mpenzi wake ili aje kumsaidia. Lakini kama bahati bwana, Toby si alikuwa anapita njia ile ile. Akamuona. Precious, vipi shida nini? Binti akasema gari langu limeleta shida. Sasa ilimlazimu mchizi aweze kumsaidia kwani alikuwa na ujuzi wa kutengeneza magari. Kikawaida breakdown nyingi tatizo huwa ni betri, alisema, kisha akaanza kulitengeneza. Jaribu kuwasha. Ana katekenya, gari likawaka bwana. Basi Ana alishukuru sana na kwenda zake. Siku kadhaa mbele, Toby alimwalika tena Ana nyumbani kwake na alimweleza kuwa yuko tayari kumwanzishia biashara ambayo itamfanya aingize kiasi kikubwa sana cha pesa, tena pesa halali. Ana akasema kuwa yeye yuko na wazo kabambe la biashara, kwa inapaswa waonane. Sasa wakati wanaongea, Ana alikuwa anang'atang'ata lipsi, jambo lililomfanya Jason kuchukia na akahisi labda Ana atakuwa kaanza kumpenda Toby. Ugomvi ukatokea pale. Ana akasema kama utaendelea na wivu wako, hii kazi mimi nitaiacha. Basi jamaa akawa mpole. Sasa siku ya kuzungumza juu ya lile wazo la biashara ikafika. Ana akasema kuwa mpango wake ni kuanzisha kampuni kubwa sana la kubeti na mtaji unaohitajika ni kama naira milioni 200 hivi. Toby akataka kujua bibi yeye mtaji wake ni shingapi. Mimi nina naira milioni 50 tu.
Okay, usijali. Nitawekeza kwenye kampuni yako iwapo tu nitakuwa mmoja wa miliki na pia kama nitakuwa na uhakika wa kupata faida. Kwa mjomba akakubali. Binti alishukuru sana akiamini kuwa Toby tayari kaishaingia kwenye mtego. Katikati ya mazungumzo yao, Toby akapigiwa simu ya ghafla ambayo ilimshtua. Nini? Hapana, haiwezekani. Kivipi? Ana kauliza, nini shida Toby? Jamaa akasema kuwa mamake amefariki katika ajali ya gari. Ilikuwa ni taarifa ya msiba wa kifo cha mama yake mzazi. Ana alimfariji kwa wakati ule na Toby alikuwa ni mwenye huzuni sana. Msiba huu ulimuumiza Ana pia, hivyo alijikuta ni mwenye huzuni kwani nafsi yake ilimsuta kwa akaanza kumkea Toby. Siku iliyofuata Ana akazungumza na rafiki yake baada ya kuanza kuona kwamba Toby ni mtu poa. Akasema kuwa Toby ni mtu mwenye kujali, upendo, huruma na kwa sasa anapitia kipindi kigumu zaidi kwani amefiwa na mamake mzazi. Lakini pia akasema, na wakati nasikia taarifa za msiba ule niliumia sana mpaka najishangaa, kwani mzazi wake anihusu na pia sisi lengo letu lilikuwa ni kumtapeli tu. Hapa inafahamika kuwa Ana kaishaanza kupata hisia fulani hivi juu ya Toby, lakini hakuweka wazi. Basi bwana, ilikuwa ni majira usiku. Toby alishindwa kuvumilia maumivu ya msiba, hivyo akaamua kwenda onana na Ana ili tu aweze kusahau machungu. Jamaa akasema anataka kuspend time na Ana. Balani kwamba Jason alikuwa anaona na ikupaswa aonekane na Toby. Kwa hiyo Jason akasepa kimya kimya ili wasije wakaribu mpango wao. Lakini leo Toby hakutaka kumficha kabisa Ana, akamwambia kuwa anampenda sana na hawezi kuishi bila yeye, kwani kamzoea sana. Na ilibaki kidogo sana mchape busu, lakini Ana akazingua. Basi hiyo siku ikapita. Siku iliyofuata Ana akakutana tena na rafiki yake, akamweleza kuwa yeye anataka kuachana naye kazi ya kutapeli, hasa kumtapeli Toby. Lakini mpenzi wake amekuwa akimshinikiza na kusema hii ilikuwa ni kazi yao ya mwisho, kitu ambacho kinamuumiza sana Ana. Hivi sasa anajikuta akimwonea huruma Toby ambaye sasa wamepanga kumtapeli. Rafiki yake alimweleza kwa mafumbo kuwa siku zote moyo unajua unataka nini. Tayari una hisia na huyo mwanaume, kwa ufuata moyo wako na kwani tu usiachane na hii kazi. Bidada akasema mimi ni mjamzito kwa sasa na natamani tuwe na malezi mazuri juu ya mtoto wetu, kwa sidhani kama naweza kuwa na Toby. Rafiki yake akasema, je, umeshamueleza Jason kuhusiana na ujauzito wako? Na umejuaje kama anataka mtoto? Bidada akakosa la kujibu, lakini akaapa kumjuza habari hii Jason. Sasa siku iliyofuata bidada akamjuza Jason kuwa yeye ni mjamzito, lakini Jason hakufurahia kabisa taarifa hii. Baby, mbona hufurahii taarifa? Ah, nitajuaje kama kweli huyo mtoto ni wangu? Umekuwa ukikutana na wateja wetu mara kwa mara na hivi sasa upo karibu sana na Toby. Ni wazi una hisia naye, kwani hata akikupigia simu unaongea naye kunang'ata kucha zako. Na pia hata kama huo ujauzito ni wangu, mimi kwa sasa sipo tayari kupata mtoto. Ana alichanganyikiwa, unaambiwa. Hapo Jason akamshawishi Ana atoe ile mimba na alipendekeza kuwa ingekuwa vyema wakipata mtoto baada ya kuwa wameoana. Yaani nimekuwa nikiomba nikuzalie mtoto kwa muda mrefu alafu leo unaniambia maneno kama haya kweli? Ana alichukia mno na kuondoka zake, tena akiwa mwenye huzuni kubwa. Akaenda kukusanya virago vyake kwani alijua Jason hampendi na alitaka tu kumtumia katika mipango yake ya utapeli. Wakati wakizozana, ghafla mlango ukagongwa. Oho, kumbe alikuwa ni Toby. Jason akajificha, kisha Ana akafungua mlango. Kwa nini umekuja hapa? Na umefuata nini kwangu? Tafadhali naomba urudi ulikotoka, na sitaki kukuona. Binti leo alikuwa kavurugwa hatari. Toby hakuamini kabisa. Aliondoka huku akiwa na maswali mengi sana na asipate jibu. Jason akapata nafasi ya kumbembeleza Ana. Mpenzi, tafadhali usiondoke. Najua kama nimekosa. Kuhusu hiyo mimba nimeikubali. Nakupenda sana na sitaki kukupoteza. Naomba tuanze kurasa mpya. I'm sorry. Basi bwana, binti akajikuta analia tu na akamsikiliza Jason. Basi bwana, siku iliyofuata Jason akamuita mezani Ana na kumkaribisha kinywaji alichokuwa amekiandaa huku akipiga stori za mipango yao ya kazi na kila kitu kilionekana kwenda sawa. Hii inamaanisha kuwa Jason kabadilika kabisa. Lakini katikati ya mazungumzo yao, ghafla tu bibi akapata maumivu makali kwenye tumbo lake. Oh Mungu wangu, niwaishi hospitali, tumbo linaniuma, ninatoka damu nyingi sana. Lakini Jason akasema, sikia mpenzi wangu, haina haja ya kwenda hospitali, najua nimefanya nini. Kumbe bwana Jason alikuwa akaweka dawa ya kutoa mimba katika kinywaji na alidhamiria kabisa kutoa mimba ile, kwani hakuwa tayari kupata mtoto muda huu. Kitendo kile kilimuumiza sana Ana na safari hii ilimbidi tuondoke zake, huku akiapa kutomsamehe Toby katika maisha yake. Hakuwa na pengine pa kuelekea isipokuwa nyumbani kwa Toby. Toby anashangaa tu kumuona yule bibi akiwa analia huku ana huzuni. Basi jamaa akawa amempokea pale nyumbani. Maisha yakaendelea, akampatia msosi. Wakati binti anakula, jamaa anamsifu tu bidada kuwa ni mrembo hatari hatari. Wakati anakula ujumbe si ukaingia, kutazama simu, kumbe jamaa kamtumia kile kiasi cha pesa naira milioni 200 kwa ajili ya kuanzisha biashara ya betting.
Analilia sana kwani alijua kabisa alimdanganya Toby, hakuna cha biashara wala nini, bali ilikuwa ni mipango yao tu ya kumtapeli. Anyway, asubuhi mlangoni panagongwa, si mwingine bali alikuwa ni Jason. Bidada hakutaka kabisa kumsikiliza, kwani jamaa akamuulia mtoto wake. Lakini Jason akasema hajuti kufanya hivyo, yeye amekuja kwa ajili ya kupata pesa waliopanga kumtapeli Toby. Sasa akawa anadai kwa hasira, hata Toby akasikia yale makelele. Toby alivyomwona tu Jason akamkumbuka, kisha akauliza, wewe si tulionana ile siku pale baa? Jason akasema, huyo ndo mimi na kazi yangu ishatimia, lazima nipate changu, mengine muulize mwanamke wako, kwanza hata jina kakudanganya. Kisha mwamba akaondoka. Ana akaanza kuomba msamaha tu kwa Toby na akamwambia ukweli kwa Jason alikuwa ni mpenzi wake, hivi sasa ni ex tu, na jina lake ni Anna wala sio Precious. Toby akasema, ina maana mimi nimempenda tapeli, sitaki kukuona tena hapa. Lakini bibi akasema kwamba hamtaki tena Jason, kwani tayari alishazama katika penzi zito la Toby. Toby aliwaka hatari na hakutaka kabisa kumsikiliza Anna. Anna alibaki akilia tu. Baadaye Toby akarudi, lakini bado ana hasira kinyama. Kwa wewe na bwana wako mlipanga kuniibia sio? Aya toka, sitaki kukuona tena hapa. Anna ni analia tu, huwezi amini maisha yake yalibadilika kabisa. Hata hivyo bidada akamwambia mwamba kuwa hivi sasa hana shida na pesa, kwa msamee tu. Lakini jamaa alikaa kimya. Basi bibi akaona isiwe tabu, labda duniani yeye aliletwa kuteseka, hivyo akaona ni bora tu aondoke. Lakini jamaa huruma ikamshika, akamwita tena Anna na akamwambia kuwa akamkasirikia sawa, lakini hii haimaanishi kuwa hampendi, hivyo akamwomba abaki kwani anampenda sana Anna. Lakini hilo alikuishia hapo. Baadaye Toby akaenda kumkamata Jason akiwa na mabodyguard zake bwana, tena ni kwa kosa la kufanya utapeli. Lakini jamaa akasema yeye hajamtapeli Toby kwa sababu hata hiyo pesa yenyewe bado hajapata. Hata hivyo Toby akamwonya akamwambia kuwa kuanzia sasa sije kumuona karibu tena na Anna, la sivyo atamfanya jambo baya ambalo hatakuja kulisahau. Kisha mwamba akaondoka. Maelewano yakarudi bwana baina ya Anna pamoja na Toby. Basi Anna akawa anamshukuru tu Toby kwa wema wake, kwa kumsamehe makosa yake yote, kwani hakunaga binadamu aliyekamilika. Jamaa akamwahidi kuwa bidada hatorudi tena kuteseka kuanzia sasa. Wakati huo Jason alikuwa anajuta tu upande wa pili kwa kumpoteza mtu muhimu sana kwa ujinga wake. Akawa ni mlevu wa kupindukia, hata maisha yake yaliharibika. Hapo inakuwa ndo mwisho wa picha hii. Usisahau kusubscribe bwana.
Recap za Dullay zinabamba kila wakati, season ya drama na action bila shaki. Tunacheka, tunacheka, tunalia, tunabaki kwa kiti. Movie za Dullay zimeweza bila mask.